Tunaanzia nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Marekani Joe Biden amewasili mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa ziara yake ya kwanza ya kushtukiza na iliyofanywa kwa usiri mkubwa sana. Kwa sababu ya tahadhari za kiusalama, hii ni ziara ya kwanza ya Joe Biden nchini Ukraine tangu kuanza kwa vita Ukraine na Urusi mwaka mmoja uliopita. Ziara hiyo ya kushtukiza amefanya wakati akisafiri kuelekea nchi ya jirani ya Poland kukutana na rais wa Poland Andrzej Duda. New York Times wanaripoti kwamba safari hiyo ya siri ya Joe Biden kwenda Ukraine imefanywa kupitia treni kutoka mpaka wa Poland mpaka Ukraine. Ripoti zinasema Rais Joe Biden aliondoka pia Marekani bila taarifa, hata taarifa zilipovuja kuwa ataondoka kuelekea Ukraine, maafisa wa habari wa Ukraine walikanusha habari hizo. Kabla ya mkutano wa waandishi wa habari, Rais Joe Biden amefanya mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kumwagia sifa Ukraine kwa mapigano yao ya kishujaa licha ya ukosefu wa uzoefu wa kijeshi. Tena cha kusababisha ni kwamba watu wa Ukraine ni raia wa kawaida ambao hawakuwahi kupata mafunzo ya kijeshi, lakini jinsi walivyopiga hatua ya kishujaa ni jambo ambalo ulimwengu wote unajivunia. Ni taarifa kutoka huko nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Marekani Joe Biden amewasili mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa ziara yake ya kwanza ya kushtukiza na ya kufanywa kwa siri mkubwa kwa sababu ya tahadhari ya kiusalama. Hii ni ziara ya kwanza ya Joe Biden nchini Ukraine tangu kuanza kwa vita Ukraine na Urusi mwaka mmoja uliopita. Na mamlaka ya hewa TMA imetoa ufafanuzi juu ya taarifa za uwepo wa kimbunga Fred zinazosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua taharuki kwa jamii. Kwa takribani wiki sasa, mamlaka imekuwa ikifuatilia mwenendo wa kimbunga Fred kilichopo kusini magharibi mwa bahari ya Hindi karibu na pwani ya Madagascar na kudhihirisha kutokuwa na madhara ya moja kwa moja kwa sasa kwa maeneo yaliyoko nchini kwetu. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA inaendelea kufuatilia kwa kina mwenendo wa kimbunga hiki na itatoa taarifa punde tu kutapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Aidha, mamlaka inapenda kukumbusha jamii na umma kwa ujumla kuwa kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Hewa Tanzania ya pili mwaka 2019, Mamlaka ya Hewa Tanzania ndiyo pekee yenye mamlaka ya kutoa taarifa na tahadhari za matukio ya hali ya hewa mbaya au nzuri. Ni kosa kisheria mtu mwingine kutoa taarifa hizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya hewa Tanzania TMA imetoa ufafanuzi juu ya taarifa za uwepo wa kimbunga Fred zinazosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua taharuki katika jamii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.